Mtazamaji, walichokianzisha sasa hivi itabidi waweze kukipokea na tena wataenda kukipokea kwa gharama. Narejelea utawala wake Rais William Samoei Ruto. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Mtazamaji, mtumishi wa Mungu pamoja na mawakili wake wameweza kushtaki utawala wake Rais William Samoei Ruto katika mahakama ya juu kwa kuweza kufunga televisheni ya Televangelism TV bila kupeana notisi. Siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023, wakili ambaye ni Danstan Omari, Shem Nyaberi pamoja naye Cliff Ombeta waliweza kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka sasa waweze kulipwa kwa kuweza kufunga televisheni ya Pastor Ezekiel Odero bila ya kupeana notisi kwamba wanataka kufunga kituo hicho, ili waweze kujua sababu ambayo iliweza kufanya utawala huo wa Ruto kuweza kuchukua hatua ya kuweza kufunga televisheni hiyo ambayo ilikuwa inawafanya watu kuweza kuokoka hapa nchini. Unajua kuna wale ambao, mpenzi mtazamaji, walikuwa wanafuatilia mahubiri, uponyaji kupitia kwa kituo hicho cha Televangelism TV Worldwide. Unajua sio wote ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kufika kule Mombasani, upande wa Kilifi County, Mavueni. Hivyo basi unakuta kwamba mshirika anayo televisheni yake kule nyumbani, kazi yake tu ni kuswitch kupitia kwa kiunga mbali ama ukipenda remote, kisha anafuatilia pasta akihubiri. So tangia iweze kufungwa, wengi wameweza kukosa mahubiri hapa nchini, wengi wameweza kukosa mahubiri kupitia nchi za ughaibuni, wengi wameweza kukosa kufuatilia kile ambacho pasta anahubiri, na kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani, naye pasta akiwakilishwa na mawakili wake ambao ni Danstan Omari pamoja naye Sam Nyaberi pamoja naye Cliff Ombeta, itawabidi serikali kuweza kuharamikia ila hasara yote ambayo imeweza kutokana na kituo hicho kuweza kufungwa hapa nchini. Nakumbuka kwamba mkuu ama mkurugenzi wa mawasiliano hapa nchini Bwana Ezra Chiloba aliweza kukimbia haraka sana na kuweza kufunga kituo hicho. Nakumbuka ilikuwa mnamo tarehe 20, itaweza kuwa 7-8 mwezi wa 4, kipindi ambapo pasta aliweza kutiwa mbaroni kwa madai kwamba walikuwepo wanashirikiana naye pasta mwenye utata Paul Mackenzie. Unajua kitu ambacho nashangaa mpenzi mtazamaji, Mackenzie ambaye alikuwa anafaa kufanyiwa upelelezi na kuweza kuchunguzwa zaidi, mbona anawaua watu na kuweza kuwazika upande wa Shakahola. Sasa hivi wameweza kuacha kumchunguza, wanachunguza mtumishi wa Mungu ambaye hana hatia. Hivyo basi ndio maana kesi imeweza kuwasilishwa mahakamani na itabidi serikali iweze kugharamikia ile hasara yote ambayo kanisa la New Life upande wa televisheni ya Televangelism TV imeweza kupata. Hasara ya kwanza ni wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kituo cha Televangelism TV waliweza kuachishwa kazi. Sasa hivi ni kana kwamba hawafanyi kazi. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Pili, kuna yale mahubiri ambayo yalikuwa yanapeperushwa kupitia kwa televisheni, watu wanapata uponyaji unapatikana. Hivyo basi haujawahi patikana, yani ya mapeperusha hayo hayajawahi peperushwa kupitia kwa runinga. Hivyo basi serikali lazima itaweza kugharamikia. Wakenya kupitia kwenye mitandao ya kijamii wameweza kureact baada ya pasta kuweza kuwasilisha kesi sasa kwenye mahakama ya upeo ambayo inashtaki utawala wake Ruto pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano hapa nchini Bwana Ezra Chiloba kwa kuweza kufunga kituo cha pasta bila kuweza kupeana notisi. Umeona? Mkenya wa kwanza ambaye anafahamika kama na Hassan Mutegi aliweza kusema kwamba if church is open and fully operational, why switch off a TV station used to air service?
Yani anauliza kama kanisa ziliweza kufunguliwa na mahakama hapa nchini ya Mombasa. Nakumbuka vizuri kabisa tumaifanya video hapa hivi. Mbona unakuta kwamba televisheni ambayo ilikuwa inapeperusha kile ambacho kinafundishwa kule kanisani, yale mahubiri ambayo pastor anahubiri kule kanisani, mbona televisheni hii iweze kufungwa? Ndiyo maoni yake. Na Hassan Mutegi. Robert Muhoro anasema kwamba when you have a lawyer it's relevant, he will win on this. Yani anasema kwamba unajua kipindi ambapo uko na lawyers wako ni rahisi sana kuweza kushinda kesi ambayo umeweza kuwasilisha mahakamani, kwa sababu wale lawyers unajua ndio wanaenda wanaandikisha kesi, wanajua jinsi ambavyo watakuwa wanafanya nini, watakuwa wananyoa serikali ya Bwana Ruto. Bluku Samson anasema kwamba ulisema ukweli kuwa Ruto atatutesa na imetimia, sasa wanakupiga vita. Nakumbuka pastor alisema kwamba Nyang'au ameweza kuingia mamlakani miezi 6 pekee mutateseka kiuchumi. Kile ambacho sasa hivi tunazidi kupitia ndicho hichi ambacho Bluku anasema kwamba ulisema kwamba Ruto atatutesa, ndio hii saisi wamekuanza. Inaonekana kwamba yale matamshi yake ambayo aliweza kuyatoa ndio maana utaweza kuta wanazidi kumnyoa hapa nchini. Je, maoni yako ni yepi baada ya pasta kuwasilisha kesi mahakamani kutaka ile hasara yote ambayo ameweza kupata serikali iweze kugharamia? Unajua waliweza kufunga televisheni yake, ile hasara ambayo ameweza kupata kupitia kwa televisheni serikali iweze kulipa. Unayo maoni yepi? Mimi naona kwamba ni heri Sakaya aweze kunyolewa kwa sababu ananyoa watu kupitia kwa upande wa ushuru. Ingekuwa ni vizuri kabisa wale majaji ambao wanaenda kusikiliza kesi hii waweze kusema kwamba serikali hata iweze kulipa pasta milioni hata zaidi ya 20. Kwa sababu gani? Huyu mjamaa anatunyoa na hizo pesa hatujui penye zinaelekea. Ingekuwa ni vizuri uweze kutopea maoni yako. Wewe unaona kwamba pasta aweze kulipwa ama aweze kuwasamea? Toa mchango wako na rejea na mingi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription.